Kwa taarifa hiyo, tukirejelea humu nchini nao mtazamaji, makala yetu mapya ya Mchikicho yatakujia kila siku ya Jumapili saa 1. Mwanahabari wetu Sydney Chazima atakuwa anakusanya na kukusimulia matukio ya wiki. Hapa ndipo utapata tabasamu lako na kuangua kicheko kisicho na kifani. Mtazamaji, kaa kitako, makala ya leo ya Mchikicho sasa yanang'oa nanga.
Mbiu ya mgambo imelia. Makofi popote ulipo mtazamaji. Mie mwenzenu Sydney Chazima naja kwa upole na moyo mkunjufu. Sitaki ubishi. Kwanza pokeeni za dhati kutoka kwangu na Waziri Machogu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Walaikum salamu waziri. Lakini waziri, umeyaona mawingu?
Mawingu yameonekana na Mkisii anasema dalili ya mawingu ni mvua.
Gaki waziri, eti Mkisii?
Na Mkisii anasema dalili ya mawingu ni mvua.
Huenda waziri ameibuni ngeli mpya, ngeli ya ndwele sipite. Riggy G, wasemaje? Darasa lianze au vipi? Aha, humu darasani kuna waliobobea katika ngeli hii ya ndwele sipite.
A few individuals who want to reap where they have not harvested.
Ala, eti nini?
Who want to reap where they have not harvested.
Mwalimu wa Kizungu, hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
It's wrong and
Bwana huyu ana malalamishi kwamba kunao waliomkosesha mama huyu usingizi. Eti walitumia kina nani?
using goons.
Ngunzu akafanya nini?
Remove a lady from a genuine business. Take over the purport to take over the business, purport to collect rent, and we say we have a government in place.
Yote 9 10, lugha ni mlima. Na maisha je?
Maisha ni mlima, maisha ni mlima.
Kando na hawa, katika darasa hili kunaye bwana mmoja ambaye kila uchao anasema kwamba masomo yake hayajafika.
Riggy G, semeko kitu. Hata hapa inahitajika ukweli. Yes sir.
Dr. Gachagua.
Mheshimiwa Ochieng amesema mimi ni doctor. Na mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli.
Haya, tupe ukweli huo.
Najua Mheshimiwa Ochieng anaona mimi nakaa karibu na Dr. William Ruto na Dr. Raymond Omolo, anafikiria mimi pia nimekuwa daktari. Ukweli ni kwamba masomo yangu iko chini kidogo.
Mheshimiwa Rais, Riggy G amesema ukweli.
Huyu mtu anakaa kama mtu ambaye hajasoma kweli.
Tueleze zaidi ni kwa nini Bwana Rais.
Akitaka kusema maneno ile iko ngumu sana, anasema hajasoma sana, ndio apate mahali ya kuhepa.
Waliokuwa na shauku kuhusu masomo yake Riggy G, habari ndiyo hiyo.
They have seen, like Jesus Christ, now they are touching because I have submitted this one. Can they now act?
Kama hujui Kiingereza vizuri, ongea Kiswahili.
Kabla ya kufunga darasa leo, kuna tangazo maalum.
Kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani.
Hivi mazee Mandago, ni wapi sawa kuweka pesa za scholarship?
Weka kwa lungs, ndio ukipumua tu after election akwenda.
Wiki hii kwenye raundi ya knockout tunaye Baba na Riggy G.
Keep your mouth shut when you're here. Otherwise you will call for your recall back to your country.
Wewe unasema tunaweza futa ambassador wa America kazi. Hata assistant chief yako pale Bondo huwezi futa kazi.
Sungunyo hii itahitaji msaidizi.
Wanatoa mate mingi sana kila siku kusema tu Raila, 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 Kalonzo, Kalonzo. Shindwa!
Maisha ni mlima,
Wimbo wa upatanisho tafadhali.
Bibi na bwana wakigombana nyumbani, huacha wenyewe mpaka wakaelewana. Ukiwaingililia wakipatana, utabaki nani nani we mtoto wa mama.
Sydney Chazima, makala ya Mchikicho, NTV.
Naam, shukrani sana Sydney Chazima kwa makala hayo mtazamaji, utakuwa unayapata kila Jumapili. Tunaenda mapumziko.